Kwa kuwa tunasema maji ni uhai, maana yake pasipokuwa na maji tunapoteza uhai, na hakuna mtu ambaye hataki uhai. Kwa hiyo swala la ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji ni jukumu letu sote, tunaelewana ndugu zangu? Lakini pamoja swala la ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji ni jukumu letu sote, tuna watu ambao wanaitwa wakuu wa mabonde, ambao wao majukumu yao mahususi ni kwa ajili ya kulinda na kutunza na kuendeleza vyanzo vya maji. Nataka niwaambie na mnisikie, sio bonde la Pangani, nchi nzima. Unapokuwa mkuu wa bonde, kwa maana ya mkurugenzi wa bonde, lazima ujue majukumu yako ni nini. Haiwezekani uwe mkuu wa bonde Januari hadi Desemba unachezea laptop, hata chanzo chako cha maji haukijui. Haiwezekani. Unapokuwa mkuu wa bonde lazima uainishe vyanzo vyako vya maji uvijue. Unapokuwa mkuu wa bonde, sio mpaka aje waziri eti na wewe ndio unasimama, mimi ndio mnanijua, naitwa fulani ndio mkuu wa bonde. Bomba au sio bomba? Wewe sio bomba. Unapokuwa mkuu wa bonde, jukumu lako mahususi lazima ujue vyanzo vyako vya maji. Inaanza kwa kuvitambua. Mali bila daftari hupotea bila ya habari. Uvitambue vyanzo vyako vya maji, lakini uviwekee mipaka. Naomba tuelewane ndugu zangu. Lakini achana na hilo, tunatambua kabisa mwananchi haruhusiwi kufanya shughuli za binadamu karibu na vyanzo vya maji kabisa, au akafanyia ndani ya vyanzo vya maji. Lakini tumeshuhudia na tumeona wakuu wa bonde wakiathiri mazao ya wananchi. Leo mwananchi amepanda mahindi yake, leo unakuja na panga lako unayakata mahindi yake. Ulikuwa wapi mkuu wa bonde? Niwaombe sana wakuu wa bonde, maendeleo ya ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji yanaanza na mimi. Maendeleo ya ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji yanaanza na wewe. Maendeleo ya ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji yanaanza na sisi sote. Lazima tukubali kushirikiana. Niwaombe sana wanashambalai, niwaombe sana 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 tushirikiane kuhakikisha kwamba haya mambo yetu ya ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji yanakwenda vizuri sana. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wanashambalai wote na wanambuguni. Huu mfano mlioonyesha kwa kweli, haya sio mapenzi, ni mahaba makubwa sana. Piga makofi mengi. Hapa nataka muanzishe Nduruma Cup. Ianzishe michezo, mheshimiwa madiwani msimamie, na mshindi wa kwanza atapewa milioni 1 kwa ajili ya ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji. Kwa hiyo hawa ndio watakuwa walinzi. Wewe watafutie jezi, mshindi namba 1 nishasema kiasi gani, nyingine mtaongezea wenyewe kwa ndani, lakini itaitwa Nduruma Cup na mheshimiwa mbunge utakuja kuwafungua hayo mashindano.
Na kero kubwa ilikuwa ni kusambaa kwa maji ya mto Nduruma ambao unapita kwenye maeneo haya, unakatisha kwenye hizi kata mbili, lakini kwa sababu kina chake kimepotea, ulilazimika maji yale yasiweze kubebwa tena na mto, yakawa yanasambaa kwenye makazi ya watu. Takriban nyumba zaidi ya 700, kilomita zaidi karibu 20 zilikuwa zinaathiriwa, na pia mashamba na pia karibu hekari zaidi ya 2000. Kwa hiyo kufuatia maelekezo yako, Bodi ya Maji Bonde la Pangani kwa dhamana ulioipa ilikuja kwa ajili ya kutekeleza mradi wa kuondoa kero ambao wananchi wenzetu walikuwa wanakabiliana nao. Lakini mimi nitumie fursa hii kwa ufupi kabisa kueleza machache kuhusu Bodi ya Maji Bonde la Pangani. Bonde la Pangani ni taasisi ambayo inasimamia matumizi endelevu ya rasilimali za maji na inahusika na mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, Tanga Na wilaya mbili za mkoa wa Manyara, wilaya ya Simanjiro na wilaya ya Kiteto. Ni wazi kwamba maeneo hayo ni makubwa. Shughuli hii hatuiwezi kufanya wenyewe tukaweza kukabiliana nayo. Ndani yake kuna halmashauri 24 na wilaya 19. Kwa hiyo ushiriki wenu wananchi, tukishirikiana pamoja, ndiyo inayoweza kuleta suluhu, na hili limejionyesha hapa Chambalali Burka.